Baadhi ya kina mama wajawazito wamekuwa wakiniuliza maswali, mambo gani ambayo yanapelekea mama kuweza kujifungua mtoto mkubwa? Unakuta mama amejifungua mtoto na kilo 4, kilo 5 au zaidi, na athari zake ni zipi? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini tuendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Mtoto mkubwa ni pale ambapo mama anajifungua mtoto mwenye kilo 4 au zaidi ya kilo 4. Unaweza kukuta mama amejifungua kilo 5 au kilo 6. Na hivi karibuni tumesikia taarifa kwamba kuna mama mmoja kule Brazil amejifungua mtoto mwenye kilo 7. Mama anaweza kujifungua kwa upasuaji au akajifungua kawaida, lakini mtoto ambaye yuko zaidi ya kilo 4, huyo tunasema kwamba ni mtoto mkubwa. Yaani mambo gani ambayo yanapelekea mama kuweza kujifungua mtoto mkubwa au mtoto mwenye kilo nyingi kuliko kawaida? Jambo la kwanza kabisa ni mama mwenye kisukari. Inawezekana una ugonjwa wa kisukari wa muda mrefu au lakini pia una kisukari katika kipindi cha ujauzito. Unakuta mimba yako ilifikisha wiki 20 kwenda juu na ulikuwa huna historia yoyote ya kuwa na kisukari, ukapata kisukari cha ujauzito. Hali hii inaweza kapelekea mtoto wako akawa na kilo nyingi zaidi na ukashindwa kujifungua kawaida, ikabidi ujifungue kwa njia ya upasuaji. Sababu nyingine ni kwa yule mama ambaye amekuwa na uzito mkubwa kabla ya kubeba mimba. Unaweza kukuta wewe una asili ya kuwa na uzito mkubwa. Kwa mwisho wa siku unapokuja kupata ujauzito, basi na mtoto wako unaweza kujifungua mtoto ambaye ni mkubwa, ana zaidi ya kilo 4 au kilo 5, kilo 6 na kuendelea. Sababu nyingine ni kwa wale kina mama ambao wana historia ya kujifungua watoto wakubwa. Unakuta hii ni mimba yako labda ni ya 4 au ya 5. Na watoto wako watatu wote walikuwa wanajifungua zaidi ya kilo 4 au kilo 4 kwenda juu. Hii inaweza kapelekea mimba ambayo inakuja unaweza kujifungua pia mtoto ambaye ni mkubwa. Lakini pia akina mama ambao walizaliwa wakiwa na kilo nyingi. Unakuta kuna mama ambaye alipokuwa kichanga yeye alizaliwa akiwa na kilo nyingi na amerithi, na mwisho wa siku anadhihirisha pia na watoto wake ambao wanazaliwa wanakuwa wanazaliwa na kilo nyingi zaidi. Lakini pia sababu nyingine ni kwa kina mama ambao wana maumbile makubwa, wana mwili mkubwa, warefu, wana mwili mkubwa. Hii inaweza kapelekea wao kuweza kujifungua watoto ambao wana uzito mkubwa zaidi. Lakini pia sababu nyingine ni mtoto wa kiume. Tunasema kwamba ukilinganisha kati ya kijusi au mtoto anapokuwa tumboni wa kike na mtoto wa kiume, unakuta watoto wa kiume wengi wanakuwa na kilo nyingi zaidi. Wakati mwingine inaweza kapelekea kujifungua mtoto ambaye ana kilo nyingi, japokuwa sio mara zote. Sababu nyingine ni kupitisha tarehe ya matarajio. Tunajua kwamba tarehe ya matarajio huwa inagonga kabisa kwenye wiki 40, lakini mimba yako ikishaanza kufika wiki 41, wiki 42, ukijifungua mtoto wakati mwingine inaweza kapelekea ukajifungua mtoto ambaye ni mkubwa au mtoto ambaye ana kilo 4 na zaidi. Sababu nyingine ni akina mama ambao umri wao ni zaidi ya miaka 35. Hali hii inaweza kapelekea mama kuweza kujifungua mtoto ambaye ni mkubwa na inaweza kapelekea yeye akajifungua kwa upasuaji. Na hii inaweza kachangiwa kutokana na yeye anaweza kawa na kiriba tumbo au ana feti au tunasema kwamba ni obesity. Lakini pia na sababu nyingine ikiwemo kuongezeka kwa uzito katika kipindi hicho cha umri wa huyu mama. Pia sababu nyingine inawezekana ni umri mdogo wa dada, mama au dada ambaye ana chini ya miaka 18 anaweza kujifungua mtoto ambaye ni mkubwa zaidi. Lakini pia sababu nyingine inawezekana kwa yule mama ambaye amejifungua mara nyingi. Tunasema kwamba kwa yule mama ambaye amejifungua zaidi ya mara tatu au mara tatu kwenda juu, ana asilimia kubwa sana ya kuweza kujifungua mtoto ambaye ni mkubwa ukilinganisha na mama ambaye amebeba mimba yake ndio ya kwanza au mimba ya pili. Sababu nyingine ni kwa yule mama ambaye mtoto wake amezungukwa na maji mengi ambayo tunaita hydromnia au polyhydramnia. Inaweza ikapelekea au ikahatarisha mtoto wake kuwa na uzito mkubwa au kuwa mtoto mkubwa zaidi. Sababu nyingine ni kuongezeka kwa uzito kwa haraka katika kipindi cha ujauzito. Unakuta umeenda kupima mwezi huu una kilo kadhaa, lakini kilo nyingi zinavyozidi kuongezeka katika kipindi chako cha ujauzito, hiyo inakuhatarisha au inakuonyesha wazi kwamba unaweza kuja kujifungua mtoto ambaye ana kilo nyingi kuliko kawaida. Sasa ni mambo gani ambayo unaweza kuyafanya ili kuweza kujua kwamba mtoto wako aliyoko tumboni anakuwa na kilo nyingi kuliko umri wa mimba, au utakuja kujifungua mtoto ambaye ni mzito au ana uzito mkubwa zaidi kuliko kawaida? Jambo la kwanza kabisa, ukiwa unaenda kliniki na mimba yako ikiwa ina wiki 20 au wiki 24 kwenda juu, kuna kipimo ambacho huwa kinapimwa urefu kutoka kwenye kinena mpaka sehemu ya juu ya tumbo ambako limeishia tumbo la uzazi. Mara nyingi wapima wanatumia tape measure kama unavyoona kwenye picha, na ukipima hii tunaita ni fundal height. Huu urefu mara nyingi huwa unawiana kabisa na umri wa mimba katika wiki. Sasa hapa nazungumzia kuhusiana na mtoto ambaye yuko tumboni mkubwa kuliko umri wa mimba, ambao tunasema large for gestation age. Ikionekana kwamba umefanyiwa kipimo hichi au fundal height imeonekana kwamba labda imezidisha zaidi ya wiki 3 au zaidi ya sentimita 3 ukilinganisha na umri wa mimba, unajua kabisa mtoto wako inawezekana ni mkubwa tumboni. Japo hii inaweza kuathiriwa na vitu vingine vingi ikiwemo maji mengi tumboni, mapacha na vitu vingine vingi sana. Unapopimwa urefu huu unaweza kuonyesha kwamba wewe mtoto wako ni mkubwa, na ukijumuisha mtoto wako unakuta tumbo lako limekuwa kubwa kuliko kawaida. Hii inaweza kaashiria kwamba wewe mtoto wako atakuja kuwa mkubwa au utajifungua mtoto ambaye ni mkubwa zaidi. Inawezekana Tumbo kubwa sana, hauna mapacha ndani yako, hauna maji mengi, ukipima fundal height unakuta imezidi kuliko umri wa mimba, imezidisha labda sentimita 3 au 4 na kuendelea, unakuta hii inaweza kukuashiria kabisa kwamba utakuja kujifungua mtoto mkubwa au mtoto wako ni mkubwa kuliko umri wa mimba ambao tunaita ni large for gestation age. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kufanyika wakati tunaenda clinic, unaweza kufanya ultrasound ambao watapima uzito wa mtoto wako na wataukadiria, tunaita estimated fetal weight. Hii inaweza kuonyesha kabisa kwamba mtoto wako anaweza kuja kuzaliwa mwenye uzito mkubwa zaidi kuliko kawaida. Kitu kingine cha kuangalia ni kuongezeka kwa uzito haraka. Unakuta labda uliwahi pata mimba kipindi cha nyuma, uzito wako unaongezeka haraka kuliko kawaida. Sasa ni mambo gani ambayo au changamoto zipi ambazo unaweza kuzipata endapo kama una mtoto mkubwa tumboni? Changamoto zipi ambazo mama anaweza kuzipata, lakini pia changamoto zipi ambazo mtoto anaweza kuzipata? Tukianza na mama, changamoto mama ambazo anaweza kuzipata, changamoto ya kwanza kabisa, mama anaweza kujifungua kwa upasuaji. Kama mimba yako ni ya kwanza na mtoto amezidisha kilo 4 au ana kilo 4 na zaidi, unaweza ukajifungua kwa upasuaji. Endapo kama ukijifungua kawaida, basi kuna mambo mawili. Aidha unaweza ukachanika njia ya uzazi, kwa maana kwamba mlango wa uzazi, lakini pia na wakati mwingine unaweza ukajifungua kwa kawaida lakini kwa usaidizi. Hapa nazungumzia forceps au vacuum, au ambazo wakati mwingine huwa zinaleta changamoto kwa mtoto kwa sababu unatumia nguvu kuweza kumtoa na vifaa visaidizi, na mwisho wa siku ikatokea changamoto. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba mtoto anapokuwa mkubwa, mji wa uzazi unakuwa umeongezeka sana na unakuwa ni mkubwa, lakini pale unapokuwa umeshajifungua mji wa uzazi unaweza ukashindwa kuweza kurudi kwenye hali yake au kucontract, na mwisho wa siku ukapoteza damu nyingi sana baada ya kuweza kujifungua. Lakini pia changamoto nyingine ambayo unaweza kuipata kama ilikuwa ni mimba ya tatu ya nne na mimba zilizopita ulikuwa unajifungua kwa upasuaji, maana una one previous scar au two previous scar, wakati mwingine ile kovu linaweza likajiachia, na likijiachia mwisho wa siku linaweza likapasuka au ikasababisha mji wa uzazi kuweza kupasuka. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo mama anaweza kuzipitia. Changamoto ambazo anaweza kuzipitia mtoto, endapo kama mtoto wako amekuwa na uzito mkubwa na amezaliwa na wewe ulikuwa na kisukari, ana hatari kubwa sana ya kuweza kupoteza sukari. Kwa hivyo inatakiwa alazwe kwenye intensive care unit ya vichanga ili waweze kuhakikisha kwamba wanamuongezea sukari, kwa sababu anaweza kupoteza sukari nyingi na mwisho wa siku kampoteza mwanao. Lakini pia mtoto wako ana hatari kubwa sana ya kuja kuwa na kiriba tumbo au na utapia mlo kutokana na kwamba anakuwa ana uzito mkubwa zaidi, anakuwa na yuko overweight katika utoto wake mara baada ya kuweza kuzaliwa. Kwa hiyo anapokuwa mtoto ana uwezekano mkubwa sana wa kuwa kwenye hatari ya kuwa na uzito mkubwa kupindukia na ikaleta changamoto ya kuweza kupata kisukari na changamoto nyingine nyingi sana. Lakini pia mtoto huyu anaweza kawa na shida za masuala ya mlo ambayo tunaita metabolic syndrome, ambayo anaweza kupata changamoto mtoto huyu. Sasa mambo gani ambayo unaweza kuyafanya ili kuweza kupunguza hali hii ya kujifungua mtoto ambaye ni mkubwa kuliko kawaida? Jambo la kwanza kabisa ni kuwahi kliniki. Unatakiwa kuwahi kliniki, kuanza kliniki mapema, kufanya vipimo vya hapa na pale ili kuweza kujua changamoto ipi ambayo inapelekea wewe kuweza kujifungua mtoto ambaye ni mkubwa. Kama una kisukari, maana yake utaanzishiwa dawa za kisukari ili kuhakikisha kwamba sukari yako inadhibitiwa, kuweza kujaribu kuweza kuweka uzito wa mtoto uwe vizuri. Lakini pia kama kuna mambo mengine, mambo ya mlo na kufanya mazoezi hapa na pale, ni vyema kuweza kufanya katika kipindi chako cha ujauzito, hususan kutembea angalau dakika 30 kama huna shida yoyote ya kutoka damu ukeni katika kipindi chako cha ujauzito. Hii itakusaidia na kufanya kazi ndogo ndogo ikiwemo kuchota maji, kufagia nyumba, lakini pia kupalilia maua nje. Itakusaidia wewe kuweza kupunguza kujifungua mtoto ambaye ana uzito mkubwa sana na mambo mengine mengi sana. Na baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza maswali, mambo gani ambayo yanapelekea kuweza kuchelewa kujifungua? Unakuta mimba yako imefika wiki 40 hujajifungua, wiki 41 hujajifungua, wiki 42 hujajifungua. Unaweza click suggestion hii hapa kuweza kujua sababu gani ambazo zinapelekea mama kuchelewa kujifungua au kujifungua mimba ina zaidi ya wiki 41, ina zaidi ya wiki 42 katika kipindi chako cha ujauzito. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako. Karibu sana.